Leo mmemwona Aziz Ki leo?
Hebu mzungumzie Aziz Ki.
Aziz Ki bonge moja la mchezaji. Aziz Ki sio mtu wa kumweleza kimchezo mchezo. Yanga ndio kwanza tumeanza. Tunamtaka huyo mzungu feki huyo.
Aziz Ki moja sasa na Sako 100. Aziz Ki moja sasa na kina Sako 100.
Walisema nyinyi hamwamini macho yao jinsi ambavyo waliwapiga bao la kwanza kipindi cha kwanza. Mmerudi. Hebu zungumzia kile ambacho umekiona.
Kwanza anaitwa Profesa nani? Mzee wa kusoma mchezo. Bana yule jamaa hatari. Yule kocha. Yule kocha hatari baba. Kwa sababu kakufanyia sabu ya akili. Kakuleta Morton, kakuleta Jesus Moloko, Yesu wa Kongo. Cheki balaa lake ile. Watu wote wamerudi nyuma na mpira uishe. Hatari
Kile ambacho amekifanya Aziz Ki leo kinaashiria mwanzo mzuri kuelekea michuano ya klabu bingwa.
kabisa kabisa. Yaani pale tumepata mtu ambaye hata kilainishi, unajua kilainishi kwenye timu? Kilainishi kwenye timu.
Ukimwona Aziz Ki akiwa anacheza unamfananisha na mchezaji gani ambao kwako ni
Jamaa mmoja anaitwa Mustafa Ozili. Namkumbuka Mustafa Ozili. Hatari sana.
Ni kama Aziz Ki.
Kama Aziz Ki.
Lakini ni kama wakati mnaingia mmepitia mlango wa nyuma bwana, mlikuwa mnamuogopa mtani, mlijua kabisa kama leo mnakula za kichwa.
Hapana, Yanga timu kubwa sana.
Kunani mpaka kupitia mlango wa nyuma?
Yanga timu kubwa sana. Ile ni danganya toto. Yanga timu kubwa sana. Nafikiri umekiona kitotokea hapa. Sawa? Watu tunapiga mpira. Yaani unafungwa, alafu kama hujafungwa, unapiga mpira ta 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 pasi 800. Ta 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 ta. Umeona goli la Mayele la kwanza? Kwa sababu watu wametulia, yaani ki professional unafunga magoli ya namna ile. Bila tabu, utumii nguvu.
Lakini mgoli wa Osman Kapta Sakho umeuona?
Mgoli wa upi?
Goli la kwanza.
Sasa tumefungwa na Sako. Sijajua kama tumefungwa na Sako.
Sio kweli bwana.
Sijajua kama tumefungwa na Sako. Kwa sababu wale sisi tulikuwa tunawachezea, unajua wale sio wametoka bafuni mwetu. Sasa ukitaka umkanye tena umkanye mkeo umetoka katoka hapa. Haileti picha nzuri bana. Haileti picha nzuri bana.
Neno moja kwa mashabiki wa Yanga kuelekea sasa kwenye michuano ya klabu bingwa. Safari ndio kama imeanza.
Sisi nafikiri kwanza tumuombe Mungu tuwe mzima, sawa bwana. Nafikiri tumepata timu kocha anaitengeneza. Nafikiri tutakuwa na timu nzuri sana kuliko hata msimu jana. Kwa hiyo timu ikipata muunganiko, yani hapa ndo kwanza pre-season yenyewe hatukuifanya kiukamilifu. Kama inakuja kutulia ile timu,